Umechelewa kuja mama eh?
Kwenye hii hatua?
Umechelewa kuja eh? Ah, mlikuwa wapi? Mambo mengi vipi?
Hongereni.
Hujamhoji semaji ulikuwa wapi?
Ulijificha.
Power Dynamo kusema kweli lazima tuwapongeze. Wameonyesha mchezo mzuri sana hii leo. Wameonyesha ni kwa namna gani wao ni mabingwa wa Zambia na wametoka kwenye ligi ambayo ina ushindani. Wameonyesha kiwango cha hali, na watu lazima wakumbuke hawa Power Dynamo hawajatoka kwenye nchi yenye vita, wametoka kwenye nchi ambayo ligi inachezwa, kwa hiyo wako very active, ndio maana mechi ikawa ngumu. Lakini yote kwa yote lazima watu watambue kwamba hii ni Simba Sports Club, na tulisikia maneno yao kwamba na wao ni timu kubwa. Timu kubwa ndola, sisi ni timu kubwa barani Afrika. Tumewapelekea moto hii leo, safari imewakumba. Hapo cha kusema tu ni kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, mnyama hatua makundi.
Kile ambacho kimefanyika hapa semaji, mashabiki walikuwa wengi, lakini kuna muda uwanja ulitulia, ni kama watu walikata tamaa hivi na Simba kutinga makundi.
Sasa kama unaona mambo hayaendi, unataka uendelee kushangilia tukaa mweku, unakaa unatulia, unakaa unatulia, unafanya tafakuri.
Ulisema chini kuna moto
Kwa hiyo kuna muda mashabiki tukatulia, tukafanya tafakuri, tunaingiaje hatua ya makundi, ngoma imesha kwa ngumu. Yani we just imagine unatolewa hatua kama hii champion, timu kama Simba unakuwa umevuliwa taulo ukweni, na Simba Sports Club hatukuwa tayari kupata fedheha ya namna hiyo. Kwa hiyo tukatulia, tukaskuti, tukapanga sheria tunafanyaje hapa, tukaipata sheria, tupo group stage.
Ahmed, mmetoka kucheza katika dimba la Azam Complex Chamazi. Sasa majeshi anarejea katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Furaha yenu wana Simba ni ipi hasa kuutumia ule uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kabla ya kurudi Benjamin Mkapa, tuna safari ya kwenda Mbeya.
Ndio.
Ni hatari.
Mbeya na Singida.
Na Singida.
Juu moto chini moto. Yani tumemalizana na Tanzania, tumemalizana na Power Dynamo, tunakwenda kukutana na P nyingine huko ya Tanzania Prison. Ni mechi ngumu na yenyewe, lakini mission yetu ni ile ile, alama tatu kila mechi, wala hatucheki na kima, alama tatu kila mechi. Tukimaliza naye huyo tunakwenda Singida na kwenda kumpelekea moto pale pale nyumbani kwao. Tukimalizana sasa na hawa watu wa nyumbani nyumbani hapa, tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya African Football League, ligi yetu sisi peke yetu Simba Sports Club, ligi ambayo hawachezi watoto watoto, ligi ambayo vijana vijana wale ambao ndo wanabaleghe wapo kwenye hiyo ligi. Hiyo ligi wanacheza magiant, hiyo ligi wanacheza wakubwa peke yao, ligi ya African Football League, ligi ya matajiri. Yani hiyo ligi ukiitwa tu jina la CAF umepewa hela bilioni
Kuna hela semaji?
vibaya mno. Mimi mwenyewe maisha yangu yatabadilika ndani ya wiki mbili zijazo.
Yanabadilikaje sasa?
Sinapata hela kutoka CAF.
Maokoto ni mengi.
Maokoto ni mengi mno mpaka na mwagika. Hiyo ndio ligi ambayo Simba Sports tunakwenda kucheza tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa baada ya pilika pilika hizi nyingine zote hizi, tunarejea Benjamin Mkapa, tutakuja kuambia program nzima kuelekea tarehe 20.
Semaji, kabla ya mchezo dhidi ya Power Dynamos ulisema kwamba ni sawa na kumla ngisi gizani au pweza gizani nyie kufuzu makundi. Wamewasumbua sana, pengine walijua wapi uchochoro wenu ulipo?
Wametusumbua, lakini ilikuwa ni kusumbua tu mahakama. Hukumu ya kifo iko pale pale. Hakuna namna yeyote eti Power Dynamo angetufunga hata tungecheza siku tatu mfululizo, hata angebaki Ayubu golini peke yake, na kuhakikishia hata angebaki bwana Ayubu peke yake pale golini wasingeweza kutufunga Power Dynamo. Hii ni Simba Sports Club, tuna mizizi yetu kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tumemnyoa. Safari yake imeishia hapo. Simba anakwenda hatua ya makundi. Ilikuwa ni mechi ngumu. Pweza alikuwa hajaiva vizuri, anarusharusha mikia, lakini tumemnywa hivyo hivyo kwa nguvu.
Semaji, tuambie wachezaji namna ambavyo wameperform, jasho na damu kupambana mpaka hatua ya mwisho John Raphael Bocco anaingia.
Hii mechi ilikuwa ngumu sana.
Kweli unasema.
Chama amevimba hapa. Muzamir amevimba hapa. Baleke ameumia mguu. Kibu ameumia na yeye mguu.
Ndio.
Uone ni kwa namna gani this was very tough game. Na uzuri wa Simba sio wezi. Ingekuwa timu nyingine hapa wangechomoa wakaondoka nazo. Nakuachia. Simba watu wa maana sana. Milioni 1 ilikuwa inaning'inia hapa.
Semaji unanipiga kamba.
Milioni 1 alikuwa ananing'inia. Hey, jamaa kana anasemaje hela inaanguka hiyo. Wangekuwa wengine hapa.
Kwenye gari kichwa kinauma.
Hapa angekuwa shapita nao zamani sana. Hey.
Tuambie semaji. Namna ambavyo ulikuwa ukizungumza.
Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana jamani, lazima tukiri. Power Dynamo amejitutumua mno hii leo. Amecheza mchezo mgumu kweli kweli jamani, mahojiano yamekuwa marefu, watu wanapita huko. Unaona bana.
Kuna vitu vinapita.
Lakini yote kwa yote kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Tumemmaliza, tumemtafuna, tunakwenda zetu hatua makundi. Amecheza vizuri Power Dynamo, alafu yuko wapi?
Out.
Watu wanasema mmecheza, lakini ni vile vile nyie mlisema mnacheza kwa malengo. Shida wala tabu zenu sio kutaka furaha wala kucheka kufurahia biriani.
Wanasema maisha ni kutimiza malengo. Haijalishi unaishi vipi, lakini kama malengo yako kwenye maisha unayatimiza, basi wewe ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Simba tumetimiza malengo yetu. Tumeingia hatua ya makundi. Kuna watu wenye huu uwanja ambao tumechezea hatua ya makundi hawaijui. Wametolewa hapa hapa nyumbani kwao mchana kweupe. Kwa hiyo uone sio rahisi kiasi gani, ni ngumu, na Simba tumepambana. Watu walitamani na kila mtu angetamani. Kwa hivyo tumekwenda Zambia tumefunga mtu, tumekuja hapa tumefunga mtu. Hakunaga mpira wa hivyo wa kukariri moja jumlisha moja ikawa mbili. Kuna siku nakutana na mpinzani mgumu, mambo yanabadilika. Muhimu unapokutana na mpinzani mgumu, namna gani unadili naye, unatimiza malengo yake. Power Dynamo kwetu alikuwa ni mpinzani mgumu, lakini Simba tumesimamia malengo yetu, tupo hatua ya makundi. Sasa hivi CAF wamekaa wanatiki. Simba kafuzu, wa Wydad kafuzu, wanaanza na wakubwa.
Yanga. Yanga. Watu nafasi ya tatu.
Wydad wa sijui nani wa Mamelodi wa alafu wanacheka. Wanacheka. Lazima wafurahi. Timu zao, timu za CAF lazima Ni timu ya CAF.
Kwa hiyo Simba ni timu ya CAF.
Ndio maana akachagua kwenye nani African Football League. Kwa hiyo timu zetu zimeingia group stage, wanafurahi namna hii.
Ila isingekuwa group stage wangelia.
CAF nzima wangelia vibaya mno. Yangekuwa ni masikiti, ingekuwa ni msiba wa Afrika.
Vibarua vyao vingekuwaje huko?
Ingekuwa ni ngumu. Na hakuna group stage bila Simba Sports Club. Mimi nikwambie kitu kimoja. Hii group stage ilikuwa miaka mingi sana, lakini ushaona group stage ina kimuhemuhe na mwamko kipindi ambacho Simba hayupo ilikuwa imepoza mpira wa Afrika, ulikuwa hauna amsha amsha, lakini tangu Simba ameanza kuingia kwenye hizi hatua, mpira wa Afrika umeanza kupata kelele, kwa sababu una watu kama Simba Sports, alafu una watu kama semaji la CAF. Kwa hiyo mpira umenoga. Kwa hiyo CAF wangelia, umeongea vizuri. Kwa hiyo CAF wangesikitika pakubwa, mtoto wao hayupo group stage, na isingewezekana. Yani nakwambia isingewezekana sisi tusiende group stage. Nakwambiaje, Power Dynamo Isingewezekana.
Sisitiza.
Mimi si nilikuwa najua ninachosema. Isingewezekana Power Dynamo eti nyumbani kwetu sisi aendee hatua ya makundi. We Alikuwa anajitingisha tu.
Kama anachezea sharubu za.
Wa.
Siku sindano ikakatikia.
Mahakama ya
Shughuli imeisha hapa.
Semaji, unawaambiaje wanao party? Nyie hamta party leo.
Sisi tumemaliza hapa. Kesho kutwa tuenda zetu Mbeya. Shughuli imeisha.
Unaondokaje nyumbani? Mwendo kuondoka nyumbani